Natamani nikae mahali pa shaka kamwe, nako wengi wamekaa kuondelea naomba. E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana na unipandishe. Asanteni sana, tafadhali tunaweza keti chini. Thank you very much. Kanisa la Marafiki, hamjambo? Kanisa la Marafiki, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mulembe. Mwami Yesu itsomiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe ndugu kanisa la Marafiki. Karibuni sana hapa State House kwa siku ya leo. Mimi nimepata habari, wale wafanyikazi wananisaidia hapa State House wameniambia tumepokea wageni wengi hapa State House, lakini hawa wa leo ni watu wangwana sana. Sijaelewa ni kwa sababu gani, nitawauliza baadaye. Wamesema nyinyi ni watu wangwana sana. Karibuni wangwana, karibuni marafiki, na mkiwa hapa mjisikie mko nyumbani, si ndio? Wakati rafiki yangu Musalia Mudavadi alinieleza ya kwamba kanisa la Marafiki wameuliza waje wanitembelee tuweze kupata ibada pamoja na wao na tusemezane. Ingawaje ilichukua muda kidogo, mimi nimefurahi ya kwamba leo Mungu ametuwezesha na mmekuja. Asanteni sana kwa mambo ambayo mmetaja hapa, mambo ya Mwenyezi Mungu, maneno ya maendeleo ya kanisa na pia ushirikiano kati ya kanisa na serikali. Ile mimi nataka niwahakikishie ni kwamba serikali ya Kenya, mimi nikiwa kiongozi, itazidi kufanya kazi na kanisa zote, hasa kanisa letu la Quakers ama kanisa la Friends. Nyinyi mnafanya kazi na serikali katika usimamizi wa mashule zetu, colleges na university. Mimi nataka niseme asante sana kwa ushirika wenu. Tunashirikiana na nyinyi kwa mambo ya matibabu ama mahospitali, na mimi najua ya kwamba kuna mahospitali nyingi ambazo zinasimamiwa na kanisa hili la Friends. Mimi nasema asante sana kwa ushirika wenu. Tunashirikiana na nyinyi pia katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Mimi niko na viongozi wengi wanaonisaidia katika uongozi wa taifa, kuanzia Prime Cabinet Secretary, mawaziri, PSS, wale wengine wote wabunge pamoja na magavana na wale wengine. Mimi nasema kwa kanisa la Friends, asanteni sana kwa ushirika wenu, na kazi ambayo tumeweza kufanya haingetimia kama hatungekuwa na ushirikiano. Mimi nawashukuru tena zaidi kwamba kanisa lote.
Wanaombea taifa letu la Kenya na mnatuombea kama viongozi wa taifa letu la Kenya. We don't take it for granted that you pray for our nation and for the leadership of Kenya. Kwa niaba ya wote, mimi nasema asante sana. Leo kwa sababu mmefika hapa na mmekuja kwa wingi, nimeshangaa kidogo eh? Mmekuja kwa wingi na nimewasikiza kwa makini vile mumesema, vile mhubiri ametuhubiria, vile viongozi wale wengine wote wamezungumza, na mimi nafurahi ya kwamba tunatembea safari moja. Kwanza mimi nataka niwaeleze, nchi yetu ya Kenya ni nchi imebarikiwa. Najua saa zingine mnasikia mambo mengi mpaka mnashangaa kama hii nchi inasonga mbele ama ime. Mimi nataka niwaeleze, mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii, nchi ya Kenya ni nchi imebarikiwa. This is a blessed country. Mahali tulikuwa 2012, mahali tulikuwa 2022, sio mahali tulipo sasa. Mungu ametuinua kutoka kiwango moja tuko kiwango ingine. Na Mungu atatuinua kutoka kiwango hiki, mimi niko na imani tutaingia kiwango kingine. Nasema hivyo kwa sababu gani? 2022 tulikuwa na matatizo makubwa ya uchumi. Kwa wale ambaye mnafuatilia uchumi ya dunia, tulia na changamoto kubwa. Kazi ya kwanza nilikuja nikafanya hapa, tulikuwa na matatizo ya madeni ambayo yalikuwa yanayumbisha taifa letu la Kenya. Inflation ilikuwa imefika 9 point something. Pesa zetu za kigeni ilikuwa imekushuka chini mpaka $5 billion. Tulikuwa na ile inaitwa 2.5 months cover of imports. Leo nikisimama mbele yenu, ile inflation ilikuwa 9%, imeteremka iko karibu 5%. Pesa zetu za kigeni, nasimama mbele yenu hapa, pesa zetu za kigeni ambayo ilikuwa imefika bilioni 5 dola za Marekani, leo tumeipandisha imefika bilioni 15.3 ya Kimarekani. Ile exchange rate ya pesa ya Kenya ambayo ilikuwa imefika 165 sasa imedhibiti. Leo inflation, exchange rate tumeiteremsha chini iko 128, 129. Ni mnanielewa? Uchumi ya Kenya sasa, I can speak with authority. Uchumi ya Kenya sasa ni thabiti, hatuna tishio la nchi yetu kukosa kulipa madeni, hatuna tena tishio ya sisi kukosa pesa ya exchange rate ama ya kulipa ile vitu yote tunahitaji. We have enough foreign exchange in our economy and we have stabilized the economy of Kenya. Bwana asifiwe. Mimi nawaeleza kwa sababu mambo ni mengi, porojo ni mingi, fitina ni nyingi, propaganda ni nyingi, na saa zingine hata kujua ukweli mahali ulipo inakuwa ni changamoto. But I want to tell you today, these are facts.
You cannot ignore our foreign exchange earnings and foreign exchange reserves are 3 times what we had in 2022. Mimi vile vile nataka niwaeleze neno la Mungu. Biblia inasema, ukisoma kwa Proverbs 13:22 inasema, a good man leaves an inheritance for his children's children. Yaani mtu mwenye anaelewa maneno anawacha akiba kwa watoto wa watoto wake. Hazina yetu kama taifa pale kwa NSSF 2022 tulikuwa na pesa bilioni 312 ambayo tulikusanya kwa miaka 60. Leo pale NSSF tuko na bilioni 670. Nyinyi mnanielewa? Miaka 60 tumekusanya 312. Kwa miaka miwili sasa inafika mitatu, tumedouble ile tumekuwa naye for 60 years. Nyinyi mnanielewa? Yes. Those are facts. And facts are stubborn. Nyinyi mnanielewa? Huwezi kuchanganya maneno. That is the truth. Na ni kwa sababu tulibadilisha mambo na tukasema lazima tuamue maneno hata kama ni magumu, lakini baadaye itakuja kubadilisha taifa letu. That's what we must do. Jambo la pili, Mungu ametujalia, na nasema hivyo proudly, kwamba tulikubaliana ya kwamba tutabadilisha kilimo katika taifa letu, kwa sababu kilimo ni ya muhimu, inatuzalishia chakula, inatupatia mauzo, inaweka pesa katika mifuko yetu, inatupatia exports, inatupatia raw materials ya factories. Kilimo ni ya muhimu, na ndio sababu nilisema lazima tufanye mambo manne ya muhimu kwa mambo ya kilimo. Jambo la kwanza, tupunguze gharama ya pembejeo, mbolea, mbegu ikuje chini, ndio wakulima wengi waweze kununua. Jambo la pili, tulisema lazima tuondoe pia matapeli na wakora ambao walikuwa wanatusumbua huko katika sekta ya kilimo. Nyinyi mnajua tulikuwa na matatizo kule kwa kahawa, wakora walikuwa wamejazana huko. Wao ndio wanachukua pesa nyingi ya wakulima, mkulima anahangaika akizalisha. Nyinyi mnajua tulikuwa na wakora wengi katika kilimo ya sukari ama miwa. Mtu anapeleka miwa yake, anangojea miezi 6, miezi 9 hajalipwa. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Hata ikabidi mimi nikakuja kusimama hapo Kakamega nikasema mambo ni mangapi? Kwani mlikuwa mnafikiri nifanye namna gani? Leo ukienda factory, uanze Mumias, uende Nzoia, uende hiyo yote, Leo mkulima anapeleka miwa yake, baada ya siku 10 anaenda kuchukua pesa yake. Ni mnanielewa? Yes. That's a fact. Na sasa mwaka huu, mwisho wa mwaka huu tunakuja kupatiana bonus kwa mwaka wa pili kwa wakulima wa miwa. Wakulima wa kahawa walikuwa wanalipwa shilingi 50 kwa kilo moja. Leo wanalipwa shilingi 130, 140, 150 kwa kahawa yao. Kilimo leo inasimama mahali tofauti na vile ilikuweko 2022. Ni Mungu si Mungu? Si Mungu ametujalia? Yes. Tumshukuru Mungu ametuchukua kutoka hatua moja anafikisha hatua nyingine. Mimi niliwaeleza kwa mambo ya matibabu. Number 3, nikamwambia mambo ya matibabu, hatutaki Kenya ambayo iko na tofauti ati kwa sababu mtu hana pesa, hana kazi, hana uwezo, hawezi kupata matibabu. Nikasema hapana, tutabadilisha na tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya, kwa sababu imefanyika katika nchi zingine, mbona Kenya isifanyike? Leo ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu wachache, watu milioni 8 peke yao walikuwa ndani ya NHIF. Leo kwa SHA tuko na wananchi milioni 32. Na sikizeni, sio wananchi peke yao wamejiandikisha ndani. Pesa ambayo tumelipa kwa hospitali zetu ni shilingi bilioni 170 in all our hospitals. Ile hazina ya zamani ya NHIF ilikuwa inalipa every year shilingi bilioni 28. Today, na tumesema pale level 2, level 3, level 4, level 5 watu wote wajiandikishe. Kwa hii mkutano nataka nijue, nyinyi kwanza mmejiandikisha kwa SHA ama mmeniangalia tu hivi? Mmejiandikisha kabisa? Hebu nione wale wamejiandikisha. Mimi naona mko chonjo. Hapo leo ukweli ni kwamba ukienda kila kijiji utakuta mtu anasema ule mama fulani amelipiwa na SHA, ule mzee fulani alilipiwa na SHA, ule jirani fulani amelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli? Tukisema ukweli, hata hapa tuko na watu wamelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli? Hebu nione kama kuna mtu amelipiwa na SHA hapa. Ehe. Wale wameenda hospitali. Tunaelewana? Na mimi nataka tuhakikishe ya kwamba tukienda mbele, kila mtu akienda hospitali, tunataka mtu aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali inayosimamiwa na SHA. Ndio tuhakikisha kwamba Kenya inabadilika. Mnanielewa? Jambo la nne, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba masomo ni ya muhimu. Kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Why? Kwa sababu masomo ndio inatuletea usawa.
Mtu tajiri na maskini, watoto wetu wakisoma tunakuwa sawa, kila mmoja wetu. Na ndio sababu hiyo tulikuwa na changamoto mara nne kwa mambo ya elimu. Number 1, CBC ilikuwa inatusumbua. Number 2, hatukukuwa na walimu wa kutosha. Number 3, funding model ilikuwa na matatizo ya kulete shida. Number 4, tulikuwa na shida ya madarasa. Leo nikisimama mbele yenu, tumeajiri walimu 100,000 na 20,000 wanaajiriwa mwaka huu. Tukiongea na nyinyi, tumejenga madarasa 23,000 in Kenya. Nikiongea na nyinyi, tumebadilisha model ile CBC ilikuwa inatusumbua zamani, tumeinyorosha, sasa imekuwa CBE. Matibabu. Kuanzia mwaka ujao tunataka kuhakikisha hakuna mtoto tena atakosa pesa ya kusomeshwa katika university, TVET ama Technical Training College. Na ya nne, cost of living inachangiwa na watu ambao hawana mapato. Kama kilimo hailipi ama kama wananchi wengi hawana kazi. Nyinyi mnajua Taifa letu la Kenya tuko na vijana wengi wamesoma university, wamesoma college, wamemaliza shule, lakini ajira haijapatikana. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Sisi wote tuko na manyumba yetu, tuko na mtoto mmoja, wawili, watatu wamemaliza shule lakini hawana kazi, si ndio? Na ndio sababu tuliweka kama hatua ya kwanza, tukasema ni vipi ajira itapatikana katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ajira haiwezi kupatikana, lazima ipangwe ndio ipatikane. Ama namna gani? Yes, lazima ipangwe ndio ipatikane. Tukasema hatua yetu ya kwanza ni kupanga maneno ya muundo msingi ama housing na mambo ya kupanga barabara, ujenzi ama hamukusikia? Si ndio? Ile ya Rironi mlipitia, kama mlitokea Western, mnaona vile inaendelea na zingine nyingi. Nilikuwa Busia juzi, ile tumeenda kuanzia pia Malaba, tunataka kufanya ikuje juu ndio ikutane na hii ya kuteremka hapo katikati, na tunajenga zile barabara zingine taifa letu lote. So tukasema program number 1 tufanye program ya housing. Leo katika taifa letu la Kenya tuko na vijana zaidi ya 800,000 wanafanya kazi kwa program ya housing. 800,000 kila sehemu ya Kenya. Either wanajenga manyumba ama wanajenga masoko ama wanajenga hostel. Huyu Vice Chancellor mmesikia Kaimosi, tunajenga hostels ya watoto 1,200. Sasa tumeweka pale milioni 550 ya kujenga hostels. Na sio Kaimosi peke yake, tunajenga hostels ya watoto 180,000 students in universities, in TVET, in KMTCs, in the Republic of Kenya. Na hiyo ni awamu ya kwanza. Na katika hiyo programu yote tuko na ajira ya vijana pale ndani. Saa zingine watu wengine hawaelewi ni kwa sababu gani tunafanya hiyo kazi. Ajira ndio ipatikane, lazima ipangwe itapatikana wapi. Hatua ya pili, tumeweka digital infrastructure, fiber optic. Leo tuko na vijana wanafanya kazi digital jobs. Vijana zaidi ya 350,000 wanafanya kazi katika mitandao. Kampuni iko Marekani, lakini vijana wanafanya kazi hapa Kenya. Mumesikia Vice Chancellor. Huyu Vice Chancellor amenisaidia leo sana. Mumesikia yeye mwenyewe akisema mambo ya digital infrastructure. Ukienda every university, ukienda every KMTC, ukienda every TVET institution, Jitume Center, ICT hubs, pale tumeweka mtandao ya kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata ajira ile inaitwa digital jobs, na inaendelea in every part of Kenya. Kuna vijana wanapata madola wakifanya kazi ndani ya kompyuta hapa nyumbani, wanafanya kazi kampuni iko Marekani, iko Ulaya, iko wapi. Jambo la tatu tukasema ili ajira ipatikane pia tupange kitu inaitwa overseas job employment. Leo nikiongea na nyinyi hapa tuko na vijana zaidi ya 580,000, 580,000 young people wanafanya kazi Marekani, Ujerumani, UAE, Qatar, sehemu tofauti tofauti. Kwanza nilikuwa Qatar last year mwisho, Vijana zaidi ya 15,000 wa kutoka Kenya wanafanya kazi pale. Na tumeweka mpango, wale ambao hawana pesa ya tikiti tunawalipia. Wale ambao hawana mambo ya passport tumereduce. Ile passport ilikuwa inangojewa miezi 3, sasa inachukuliwa kwa siku 3. Unapata passport, unaenda unafanya kazi. Nyinyi mnanielewa? So hivyo ndivyo tutapiga hatua ya kubadilisha taifa letu. Na nimesema haya machache kwenu niwakumbushe nyinyi kama Wakenya. Mungu ametutoa kiwango moja, ametuweka kiwango ingine. Lakini nimesikia kijana Nicholas huyu amesimama hapa. Nicholas amesema anataka vijana wa Kenya wapate ajira. Amesema vijana wa Kenya wapate uwezo wa kuweka chakula mezani na kujisimamia. Ni kweli ama si kweli? Yes, and that is what we must do. Ndio nimesema hivi, tumetoka pale tumefika hapa, lakini hatujafika mahali tunatakikana tuwe. Kenya haipaswi kuwa mahali tuko leo. We are supposed to be a wealthy, prosperous nation. Tuko na uwezo. Sikizeni marafiki zangu, na munisikize kwa makini. Tuko na uwezo kama taifa ya kuwa na ajira ya kutosha ya vijana wetu. Tuko na uwezo wa kuzalisha chakula mpaka tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Mtu asilale njaa tena. We have the capacity. We have what it takes. Na ndio sababu hiyo, kama kuna mtu ambaye alikuwa na taswishi ya vile Kenya inaweza kubadilika, miaka 4 imepita, tumebadilisha kilimo, tumebadilisha mambo ya matibabu, tumebadilisha mambo ya ajira, tumebadilisha mambo ya masomo, na inawezekana hii nchi yetu ya Kenya ambayo kwa sasa imewekwa mahali inaitwa lower middle income, we must become an upper middle income economy in the next 10 years. And we must progress into a higher income economy subsequently. Nyinyi mnanielewa? Inawezekana. Mimi niko na imani ya kwamba nchi yetu inaweza kupanda hiyo hatua ingine. Na ndio nimesema Kenya yetu hii ni nchi ambayo ni ya demokrasia. Tuko na uhuru wa kusema, tuko na uhuru wa kufanya ile tunataka, tuko na uhuru hata saa zingine tunapitisha mpaka tunatumia kwa matusi. Tuko na uhuru ya kupiga kura kwa mtu ambaye tunataka. We are a robustly democratic country. Tulimfukuza mbeberu ndio tuwe taifa huru, lakini hatukumfukuza mbeberu tuwe nchi huru na tuendelee kukaa kwa umaskini. Hapana. We are supposed to move. Tuwe nchi huru, nchi ya demokrasia, lakini pia nchi tajiri yenye iko na nafasi ya vijana wetu kufanya kazi, yenye iko na wananchi wetu hawalali njaa, yenye tunaweza kulipia gharama ya matibabu wananchi wote. Hiyo ndio Kenya ambayo tutajivunia sisi wote. And that is the Kenya that is possible. Nyinyi mnanielewa?
Sijui kama mko na imani kama mimi. Mko na imani kama mimi ya kwamba tunaweza kupeleka hii nchi yetu isonge mbele? Mimi niwaulize marafiki, kama wengine walifanya, nani anasema hatuwezi sisi? Tunaweza ama hatuwezi? Sikizeni, nchi kama Korea na wale wengine walikuwa na sisi, wamesonga mbele, sisi tumewacha nyuma. Hata nchi ingine kama China ilikuwa nyuma yetu. Just imagine, China ilikuwa nyuma yetu. Wakati tulikuwa GDP ya 450, China ilikuwa 200. Leo China iko 14,000. Mimi nawauliza Wakenya, nawauliza nyinyi marafiki zangu, tusimame pamoja, tujiamini, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Inawezekana. Inawezekana. Kama tumekwamua zile barabara zilikuwa zimekwama, leo tunajenga barabara kila mahali Kenya. Ile watu walikuwa wanasema haiwezekani mambo ya housing, leo tunajenga nyumba 300,000, hostels ya watoto 180,000, masoko 600 inaendelea taifa letu la Kenya. Wale walikuwa wanasema mambo ya matibabu haiwezekani, leo watu 32 million wako registered. Tumelipa 170 billion in the last 1.5 years. Inawezekana. Walikuwa wanasema ya kwamba mambo ya elimu haiwezekani. Leo tumeajiri walimu 100,000, madarasa 23,000, tumenyorosha CBC. Leo funding model ya university inafanya kazi. Inawezekana. Mimi nawaeleza ndugu zangu wa Kenya, inawezekana tupeleke taifa letu la Kenya ipande hapo mahali pengine. We have demonstrated in the last 4 years that it is possible to transform this nation into a first world country in our lifetime. Tunahitaji miaka 20 ijayo, miaka 20 ikizidi sana, miaka 25, tuwe na utajiri wa kutosha katika taifa hii. Tufukuze umaskini, watoto wetu wapate ajira, tuzalishe chakula ya kutosha na Kenya iweze kwenda hatua hiyo ingine. Mimi niko na imani, sijui nyinyi. Nyinyi mnanielewa jameni? Yes. Na ndio nimesema juzi, Mheshimiwa Rais wa tatu, Mheshimiwa Mwai Kibaki, alitusaidia tukatengeneza ile inaitwa Vision 2030. Hiyo Vision 2030 ndio ikawa ni maono yetu, mpango yetu ya taifa, ikatufikisha mahali. Tukawa na katiba mpya. Sasa ni wakati wetu, mahali tulipo sasa, tumedhibiti uchumi, mambo ya matibabu tumepanga, maneno ya housing tumepanga, maneno ya masomo tumepanga. Sasa ni nafasi yetu kama Wakenya tuketi chini pamoja, tupange destiny ya taifa letu la Kenya. Miaka 20, 25 ijayo, tunataka Kenya isimame mahali gani? Na sisi wote tukubaliane. Haiwezi kupangwa na serikali, haiwezi kupangwa na chama peke yake, haiwezi kupangwa na wachache. Sisi wote tutaketi chini tupange, tukubaliane Kenya itakuwa wapi in the next 20, 25 years. Ndio tumpatie imani huyu Nicholas na wenzake, watoto wa taifa letu la Kenya. Tuwaambie nafasi ya kazi itapatikana vipi. Tuwaambie wale wanalala njaa watawacha kulala njaa lini. That is what we must agree as a nation. Kama kuna mtu alikuwa na wasiwasi ama taswishi ya kwamba inawezekana, we have demonstrated in the last 4 years that it is doable. It is possible. So let's do it. Sikizeni marafiki zangu. Kenya Haikuwa ya kwamba tuwe nchi huru, nchi ya demokrasia, nchi ya rule of law, na tuendelee vijana wetu hawana ajira. No. Tuendelee bado kuna watu hawawezi kupata matibabu. Hapana. Tuendelee ati bado kuna watu wanalala njaa. Hapana. We are supposed to be a democratic, united, under the rule of law, but also a wealthy and prosperous nation. Mimi nataka niwaulize, kwa sababu nyinyi ni Wakristo. Kitabu ya Hosea 4 mstari wa 6. My brother, tusomee. Msiseme ni maneno yangu. Nataka mtu anisomee hapo. Huyu askofu tusomee. 4 mstari wa 6. Nasema nini? Mpatie microphone asome.
Hosea 4 mstari wa 6 inasema hivi: My people are destroyed because they do not know me.
Soma kwa Kiswahili ndio waelewe vizuri.
Kiswahili nani? Nani yuko na Kiswahili?
Kuna Biblia ya Kiswahili hapo? Ndio, patia yeye asome.
Hosea 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Nasikia sasa? Another version inasema my people perish because of lack of yes. Hapo sasa. Kama hatuna vile tumejipanga, tutakwama hapa katikati. Lazima tufanye nini? Tujipange. That is why vision for the country is important. Na ndio sababu hiyo mimi nawauliza nyinyi marafiki, kanisa la marafiki, hapa mbele nimeitisha mkutano tukuje tuketi chini. Tarehe 12 tunaanza safari mwezi huu wa 8 ya kuketi chini sisi wote kama Wakenya. Vile tuliketi chini tukatengeneza katiba yetu, pia tuketi chini tutengeneze mpango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Maendeleo ya taifa letu la Kenya haiwezi kuendelea kwa kupitia karata ya pata na potea. We cannot continue to employ guesswork in the development of our nation. Lazima tuketi chini, tukubaliane vile tutajenga barabara, vile tutaunganisha stima, vile tutapanga ajira ya watoto wetu. Tuwe na mpango ya miaka 20, 25, tukubaliane ya kwamba hii ndio hatua tutafuatilia. Mheshimiwa Mwai Kibaki alitutengenezea Vision 2030. It is our responsibility to chart the future today, sisi. Na hiyo mpango tutapangana pamoja na watu wote. Hatutaki tena maendeleo ya Kenya iendelee kwa mpango ambayo haina taratibu ama guesswork. Hii guesswork ndio imetusumbua, watu wengine wakatuacha nyuma. We must agree vile tutasonga mbele pamoja. Nyinyi mko tayari kwa hiyo mazungumzo?
Si tuzungumze vile Kenya itasonga mbele, si ndio? Yes, tulizungumza tukatengeneza katiba. Sasa imefika wakati tuzungumze, tupange maendeleo ya Kenya. Kenya haiwezi kuendelea na hii guesswork, maendeleo start stop, left right, east west. Hapana, tuwe na mpango na tuweke kwa sheria vile maendeleo itaendelea mbele. Nyinyi mko tayari? Unajua ile tulitengeneza ya Vision 2030, public participation haikukuweko, wananchi hawakuzungumzia na hatukukuwa na sheria. Leo katiba ya Kenya, mkisoma katiba ya Kenya sehemu ya 43 inazungumzia mambo ya matibabu, inazungumzia masomo, inazungumzia mambo ya health, inazungumzia vile tutazalisha chakula, na hiyo ni sehemu ya katiba. The constitution speaks to economic development, and we must have a plan on economic development that is in law, guaranteed by the constitution. Mnasema tuendelee ama tuendelee hiyo barabara? Mnataka maendeleo ya Kenya iendelee na guesswork hii ya kubahatisha, hii jaribu hapa na pale? Si tuweke mpango sawa sawa? Yes, na isiwe ya kwamba ati hawa wanaendelea wengine wameacha nyuma. Hapana. Na ndio nimesema ya kwamba Kenya, nikiwa rais wa nchi hii, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Mambo ya siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi tunazima, tunakuwa nchi moja ambaye sisi wote ni sawa. Watu wa kanisa la Quakers, tuendelee na hiyo kazi. Muko tayari tufanye hiyo kazi pamoja? Muko tayari tufanye kazi pamoja? Unajua kuna watu wengine wako na madharau, wanasema ati wananchi hawawezi kuja kusema chochote. Kwani wananchi si nyinyi ndio mlipanga katiba? Kupanga maendeleo ndio itawashinda? Tutapangana hapa na mimi nitakuwa mstari ya mbele mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya tuna utajiri, tunafukuza umaskini, watoto wetu wapate ajira, tuzalishe chakula ya kutosha, tuwe na matibabu kwa kila mtu, ndio Kenya iwe ni Kenya ya usawa. Mhubiri hapa amesema we must be fair. Ama alisema namna gani? Si alisema uongozi uwe fair. Yes, kila mtu. Kusiwe na watoto wa tumbo na watoto wa mgongo. Watoto wote wakuwe sawa. Ama namna gani jameni? Tuendelee namna hiyo. So mimi niko na imani kwa taifa letu la Kenya. Mimi nawaamini ya kwamba kwa ushirika wenu na urafiki wenu tutabadilisha taifa letu la Kenya. I am confident about the future of this great nation. Na mimi niko tayari kufanya kazi na nyinyi. Mko tayari jameni? Mko tayari? Very good. Mimi nimenakili yale mliniuliza hapa ya kule university. Nimesikia kutoka Vice Chancellor. Vice Chancellor, mimi nataka nikuhakikishie hostel zako tumeweka pesa milioni 550 ya kujenga hostels ya Kaimosi. Usaidizi ingine utanifuatilia ndio tujue vile ya kukusaidia. Steven ametueleza ya kwamba mnataka mahali pajengwe ya Peace Center hapa. Kwa hivyo wewe Bwana Steven, nitakuanzishia hiyo Peace Center, nitakupatia milioni 50 ya kwanza uende uanze. Alafu utajikaza, nitakupata mbele. Ama namna gani? Si pia na yeye afanye bidii kidogo, alafu nimpateko mbele. Nitapata mbele, lakini kwa sasa nitakuanzishia hiyo Peace Center. Leo utachukua cheki yangu ya milioni 50 uende uanzishe, kwa sababu amani ni kitu ya muhimu. Tumekubaliana jameni?
Nyinyi kweli ni watu wangwana sana. Nyinyi ni watu wangwana sana. Na nimefurahi sana, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Na tumeanza safari ya kupeleka Kenya mbele. Tayari tumeanzisha National Infrastructure Fund. Mimi nimesema ile barabara tulitengeneza kwa miaka 50 ni kilomita 20,000 ya lami. Nimesema ndani ya miaka 7 ijayo tunataka kutengeneza kilomita zingine 28,000. Na tayari tumeweka pesa kwa National Infrastructure Fund. Tumesema ya kwamba kwa hiyo National Infrastructure Fund tunatengeneza mabwawa, tuweke irrigation ekari milioni 2.5, tuzalishe chakula, tufukuze njaa. Nimesema kwa hiyo National Infrastructure Fund tuzalishe megawatt 10,000 mpya ya stima, tusambaze stima kwa manyumba, kwa factories, tuzalishe nafasi ya ajira, Kenya iweze kusonga mbele. Hiyo ndio mjadala nataka niwaunganishe na pamoja na nyinyi, ndio tusongeshe Kenya mbele. Jameni, msikubali tupelekwe mahali ya karata ya pata potea. Watu ambao hawana mpango yoyote, hawajapanga chochote, hawana maono, hawana mpango, hawana sera, hawana agenda. Tusiende kule, tutapotea. Yes, kila kiongozi bwana apimwe na ile kazi amefanya. Haiwezekani kwamba umekuwa Kenya hii ukirandaranda miaka 40 hakuna chochote umefanya, alafu unasema tukupatie uongozi. Sijui kama tunaelewana jameni. Hujafanya chochote, haujulikani chochote, kazi yako ni matusi, fitina, propaganda, porojo, fitina. Sasa hiyo itatusaidia namna gani Kenya hii? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Yes. Ile kazi tumefanya in the last 4 years inaonekana. Barabara inaonekana. Walimu tuliajiri inaonekana. Kilimo kubadilisha inaonekana. Manyumba tulisema tunajenga inaonekana. Masoko inaonekana. Hostels inaonekana. Ni kweli ama si kweli? Yes, kila mtu aonyeshe kazi yake bwana. Wacheni kutusumbua. Ama namna gani? Hata Biblia inasema imani isiyo na matendo. Bwana, hivyo ndio maneno. Imani isiyokuwa na matendo imekufa. Ama namna gani? Si ndio? Namna hiyo. Sitaki kusema sana. Na mnajua haya maneno yote nimesema, nataka muende msome Mathayo. Mathayo, sikie. Mathayo 25 31 hadi 45 inazungumzia pale Biblia inasema nilikuwa na njaa, sijui kama ulipanga vile nitakupata chakula. Nilikuwa mgonjwa, sijui kama ulipanga vile nitapata matibabu. Nilikuwa uchi, sijui kama ulipanga vile mahali nitalala. Nilikuwa sina makao, sijui kama ulipanga affordable housing. Mwende msome. Kwa hivyo hakuna tofauti ya Biblia na katiba ya Kenya. Mathayo 25 ni sawasawa na katiba sehemu ya 43. Inaambatana. Mathayo 25 inazungumzia affordable housing, inazungumzia affordable health, inazungumzia mambo ya elimu. Sehemu ya 43 ya katiba ya Kenya inazungumzia housing, inazungumzia matibabu, inazungumzia chakula. Tuko hapo pamoja. So tutimize katiba na tutimize neno la Mungu, iende pamoja. Mnasema tuendelee? Nilikuwa kanisani jana. Sasa nikasikia watu pale kanisani Wanasema two term. Sasa nikawaangalia nikasema, hii two term mmesema ni ile Yesu kurudi mara ya pili ama ni hii ya 2027? Wakasema ni yote mbili. Okay, nikasema sawa. Eh? So nyinyi mmejipanga kwa ile safari ya Yesu kurudi tena ndio tuende mbinguni, na mmejipanga pia ya next year, hapo pia mmejipanga. Nyasaye amulinde.
Tumpongeze rais tena kwa makofi tafadhali. Naomba tuketi dakika moja tu na nimkaribishe rais arudi. Kulikuwa na zawadi tayari ya Friends Church walikuwa wamelete. Tuketi tafadhali. Kwa hivyo nitamkaribisha kiongozi wakiwa na First Lady.